Napata raha, ndo hivyo tu, mimi napata raha, yeye mwenyewe anapata raha, kwa hiyo tunapeana. Yeye mwenyewe ni raha anazozipata, ndo maana nipela. Mama Khadija angekuwa simpi raha, asingenipa hela.
Mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu, kama ilivyokuwa kawaida, chaneli hii kukuletea matukio na mikasa mbalimbali. Aliyekaa hapa mbele yako bwana ni Dogo Ohsam. Huyu ndo yule jamaa ambaye ni kibenteni wa Mama Khadija. Huyu ndo aliwekwa kinyumba siku sio nyingi na mama yake alifanya fanya kidogo fujo. Tunapiga naye hapa story baada ya siku mbili tatu kutomuona, naona penzi limemnogea kweli kweli, ana mwana shinda tu ndani. Sema mambo vipi?
Fresh.
Ana shavu dodo bwana.
Kama unavyoona mtangazaji.
Hivi katika maisha yako wewe, kitu kikubwa ambacho unaona kwako ni starehe ni nini?
Mimi kitu ambacho nilichokuwa nawaza, yani nije kuwa na mpenzi ambaye tunapendana, ananijali kwa kila kitu kama anavyonipenda Mama Khadija.
Mama Khadija. Wewe ulikuwa ile unakuwa kwa ile unaulizwa wewe ukiwa mkubwa unataka uwe nani?
Na mimi nikiwa mkubwa nataka, si ndio kama unajua tena utoto, nataka niwe mwendesha ndege, nataka niwe hivi. Sasa mimi nilikuwa nataka nije kupata mpenzi ambaye ananijali, ananipenda.
Unawaambiaje watu ambao wanasemaga labda wakiona watu fulani wanapendana wanasema huyo mmoja labda amerogwa kwenye mapenzi?
Kiukweli kwenye mapenzi hamna kulogwa. Ni mtu tu moyo wako unakupelekea umpende mtu. Na kama kwenye mapenzi kuna kuloga, basi hao wanaologa wazidishe kuloga.
Kwa nini?
Mama Khadija ananipenda. Tena ananipenda kama wao wanaosema sijui Mama Khadija kaniloga. Yaani mimi namwambia Mama Khadija kama kaniloga mganga wake fundi.
Kuna watu wanasema mapenzi bila pesa, wengine wanasema mapenzi na pesa. Kipi wewe unaona kwako ni sahihi? Mapenzi bila pesa, mapenzi na pesa.
Mapenzi na pesa.
Pesa ziwepo.
Pesa ziwepo.
Zina msaada gani kwenye mapenzi?
Si ndo kama hivyo, unajua raha ya kuitwa mpenzi, kwanza uwe na pesa. Kama hivyo Mama Khadija ananizingatia, ananipa pesa, ananipa nikitaka hivyo ni kama mtoto, nikikohoa tu ananipeleka pharmacy. Nikifanya hivi ipo hivyo kwenye mapenzi.
Unajisikia raha mwenyewe.
Mtangazaji, hata wewe unapata mtu ambaye anakujali kwa kila kitu. Ukisema tu mama kipele, anakuja na kutumbua. Mama nawashwa, anakuja na kukuna. Mtangazaji, wewe unaichukuliaje?
Inaonekana tamu hiyo. Tuliongea na mama siku mbili tatu hizi zilizopita, anasema wewe unacholizika ni kupewa zile 5,000 unazopewa zile zinakuzuzua sana.
Mtangazaji, unajua bora upewe 5,000 kuliko ukatoe 5,000. Sasa mimi Mama Khadija ananipa huko ninapoenda naenda kupigwa, yani naenda kupigwa. Unajua wanawake wengine machuma ulete. Oh, ataka pesa tu muda wote. Sina kijola, sina nini, lakini kwa Mama Khadija nidai kijola, andai hela losheni, andai hela kusuka. Ananipa yeye. Kwa hiyo ndo maana nimetulia kwa Mama Khadija.
Unaweza ukaliongeleaje labda penzi lake, penzi la Mama Khadija?
Mama Khadija penzi lake mwenyewe, Mama Khadija Mzalamu lakini ana penzi la kitanga. Mama Khadija ni ana yani penzi lake ana huba, huba lulu. Kwa Mama Khadija nimefika. Mama Khadija tunaenda chooni, tunaogeshana.
We
Tunalishana chakula. Kwa Mama Khadija mimi nimefika kwa kweli.
unakula maisha.
Na enjoy.
Mama yule tunaona mwili mkubwa, labda hata basi sio umri, mwili mkubwa ule tulijua labda utashindwa.
Kwani mtangazaji huwa ni reli ndogo lakini linapita treni kubwa kubwa.
Kwa hiyo wewe ni reli au ni treni?
Mimi reli, Mama Khadija treni.
Ile treni bwana, maana ndio gari inakusaga sio poa.
Alafu chengine watu wasiogope. Mtu akimuona mnene basi oh, pale mtoto si anabemendwa labda anakufa sijui nini. Yaani ule upepo tu.
Kweli eh?
Mimi Mama Khadija ninamuweza kindaki ndaki.
Je, tukisema umnyanyue ile kumnyanyua.
Mama Khadija sio kumnyanyua, Mama Khadija nambeba mgongoni.
Sasa mtu akikuona anaona kama kinyonge unaonewa.
Mimi sionewi kwa sababu pale napata mapenzi, napata ninachotaka. Kwa Mama Khadija ni ananilisha, yani ananilisha lakaa zote tatu. Tena yeye anazidisha, ananilisha lakaa tano. Maana ananiamsha saa 12, nakula saa 4, nakula saa 6, nakula saa 12, nakuja kula saa 3 usiku.
Siku. Yangu nakula maisha bwana.
Yani penzi la Mama Khadija. Mama Khadija kwa kweli tunapendana.
Tunapendana, ni kama ndo sijui Mama Khadija kampa limbwata, sijui ni nini, naambia hilo limbwata, yani alizidishe. Maana nahisi mimi kwa Mama Khadija dawa za kunywa nimeoga, za kuoga nimekunywa. Yaani nimezipindua pindua.
Shamia pale.
Nimefika.
Kuna mtu anatamani aje awe na penzi kama lenu wewe na Mama Khadija, unawashaurije hao watu?
Mimi nashauri tu ni wazidishe mapenzi, maana sio watu, wapo majirani ambao wanatamani, hata washikaji zangu. Mwambia mshikaji wetu siku hizi una enjoy, naona unanenepa nini? Naambia ndo hivyo.
Na kweli wakikuona wanaona unanenepa.
Kama hivyo mtangazaji nanenepa nini, nuru inakuja.
Na wanakuona vizuri. Nini kingine Mama Khadija huwa anakupatia tukitoa hizi habari za mapenzi?
Mama Khadija chengine uwaga pesa ananipa. Kama hivyo chakula ananipa. Mama Khadija ni vyote vyote ni ananitimizia, ni kama mtoto kwake. Yaani ananitimizia kila kitu. Yaani kwa Mama Khadija mimi siishi kinyonge.
Mama amekuwa akilalamika sana juu ya penzi lenu. Yeye anachoona wewe unaonewa kama mtoto, alafu na yeye kama mzazi vile vile anapata hasara kwa sababu ilitakiwa wewe na mtu wa rika lako.
Kwa mzazi fasta fasta hata wewe mtangazaji huwezi kukubali. Yaani ndo inakuja yale, si unajua tena mambo ya jamii, kushauri shauriana, afu mama si unajua na mambo yake ya vikundi kundi huko. Kwa akienda labda kwenye vikundi, mtoto fulani anatumia na mtu fulani si hivi na hivi, yani anaona kama aibu. Lakini sio aibu. Kwa sababu mapenzi hayachagui.
Penzi hayachagui.
Mapenzi hayachagui kabisa. Ndio maana mimi hata nikikaaga namwambiaga Khadija, unajua Khadija kuna kipindi alikuwa ananidharau.
Huyu mwanao
Huyu mwanangu Khadija alikuwa ananidharau. Lakini nikamwambia mtu anayetoka chumbani kwa mama yako, kavaa kitenge cha mama yako, muheshimu.
akasemaje?
Unaona mwenyewe huko kaenda kachanganywa akili na mama yake, kuna maneno kamwambia, naona mpaka leo heshima ipo.
We.
Khadija ananiheshimu. Ni ananipa heshima kama baba.
Yeye alisema mwanzo aliziki wewe kuwa na Mama Khadija.
Ndio hivyo, yani sio kila, yani kuna majirani ambao walikuwa haliziki, lakini mdogo mdogo wanazoea.
Umeanza kuona penzi lenu lina
Penzi letu sasa hivi ndio hivyo, lakini kuna huyo wanamuita Mama Salama. Mama Salama anapinga sana mapenzi yetu. Yaani Mama Salama nini mnafiki, anaingilia katika mapenzi yetu.
kwa nini?
Yaani Mama Salama sijui anataka nini kwenye mapenzi yetu. Mara anatujia na bakora, tunarudi tena chekechea.
We. Na wewe aliwahi kukujia na bakora?
Hajanijia, lakini nasikia tu washikaji wangu wananiambia siku hizi ukikutwa ndani kwa Mama Khadija unachapwa hivi na hivi. Mimi naambia hizo bakora nitapambana nazo tu, lakini mimi kwa Mama Khadija sitoki.
Wewe uache.
Nimefika.
Umeshamuelewa.
Mama Khadija mimi kikweli nampenda, nampenda sana.
Lakini kuna watu wanaona wewe labda pale umefuata tu pesa.
Mimi nimefuata, sijafuata pesa, nimefuata mapenzi, nimefuata pesa, nimefuata ni kila kitu. Wanachokisema hao ndo nilichokifuata. Maana waje kusema kazi yao. Kwa hiyo kila wanachokiona nimekifuata ndo nilichokifuata.
Kumbe umefuata na pesa lakini.
Vyote mtangazaji wenyewe anakuambia kazi na dawa.
Lakini pesa pesa anazo.
Mama Khadija pesa anazo.
Sasa mbona wewe unasema mapenzi hayachagui lakini hapo hapo nataka tena mtu mwenye pesa?
Sasa mtangazaji, utaweza kwenda kufanya kazi kiwandani bila kupata pesa? Wewe unateseka tu.
Sasa kwa nini kile kiwanda? Kwani wewe pale unateseka unapata raha?
Mimi pale napata raha, ndo hivyo tu. Mimi napata raha, mwenyewe anapata raha, kwa hiyo tunapeana. Yeye mwenyewe ni raha anazozipata ndo maana anipela. Mama Khadija angekuwa simpi raha, asingenipa hela. Kwa sababu kuna raha anapata ndo maana na hela ananipa.
Watu wanatamani penzi lenu walivunje bwana.
Wapo wengi. Wapo wengi sana wanaotamani penzi letu livunjike. Lakini sio kirahisi rahisi kama wanavyochukulia.
Kwa umri huu watu walikuwa wanategemea labda itakuwa mtoto fulani hata gereji kama hivyo au hata VETA hivyo kama unavyosema unasoma wapi hivi unajifunza vitu kwa ajili ya kukabiliana na maisha yajayo. Wewe sasa hivi tayari unashughulikia je mama?
Wapo wanaotamani umri wangu niwe VETA, wapo wanaotamani umri wangu niwe gereji, labda wanatamani niwe najishughulisha na shughuli fulani. Lakini yote kwa yote hizo zipo. Katika maisha zipo. Kwa hiyo pesa zipo na mapenzi yapo. Kwa hivyo vitu vingine vitakuja.
Unashughulikia je mama?
Sasa hivi nipo na Mama Khadija.
Je mama limejivua gamba.
Mama akajitolea yani kwa kila kitu kwangu. Kwa sababu anapata kashfa mtaani, anaongelewa vibaya nini, lakini ndo hivyo tunapendana. Tatizo kinachokuja mapenzi.
Penzi yenu hapo.
Mapenzi yenu yote tumeliziana. Unajua watu wanasema naniliu ng'ombe wawili sijui akai zizi moja sijui mafahali akai zizi moja, lakini mimi na yule yani tunaendana, yani tunapendana.
Mafahali.
Yani ukiona mpaka tupo wote mpaka leo jue tunaendana.
Siku atakuja kukutoa kafara yule anamsema.
Sitarajii kama itatokea siku Mama Khadija akanifanyia vitu kama hivyo.
Kwa nini?
Sitarajii kwa sababu penzi analionyesha Mama Khadija. Sitarajii.
Kuna kitu nataka labda ukakikosa.
Yaani kila kitu napata kwa Mama Khadija. Yaani kila kitu, yani ninavyokuambia kila kitu napata. Yaani mfano nataka labda hivi nataka niende kwa washikaji wangu labda leo nataka twende na washikaji tutoke out. Mama Khadija ananipa hela nikienda na washikaji wangu tunatoka nini, kwa washikaji wangu one time moja wanafurahi yani mimi kuwa na Mama Khadija.
Wenyewe wanafurahi.
Kwa sababu hatuishi kinyonge, sio kama zamani. Maana unajua hivi vitoto vidogo dogo vinataka watoe wao out. Lakini sasa hivi mimi Mama Khadija ananitoa out na mimi natoa out marafiki zangu. Na tukifika huko hatuishi kinyonge, mtangazaji.
Kama kawaida.
Kama kawaida yani tuna enjoy. Tunaishi kishua.
Okay bwana, maneno ya mwisho labda kwa wale watu ambao wanalionea wivu penzi lenu.
Mimi nawaambia tu yani wasiogope cha kwanza. Yani wasiogope mimi kuwa na Mama Khadija. Yani mimi yani siteseki wala sipati tabu. Mimi napendwa, napata ninachotaka kwa Mama Khadija, na watu wanamuongelea ovyo sijui Mama Khadija sijui nini. Yaani yote ni mambo ya uongo. Mimi hajawahi kunionyeshea na sijawahi kuyaona kwa Mama Khadija. Yaani mimi ninachoona kwa Mama Khadija ni penzi lake na furaha katika maisha yangu.
Maneno kidogo kwa Mama Khadija, maana penzi lenu kidogo linaenda, kuna watu wanatamani liishe, lakini mwambie kidogo mpenzi wako kwa ajili ya kumfariji.
Mama Khadija ni mimi ninachomwambia Mama Khadija, mimi nakupenda na najua na wewe unanipenda. Na kama wanavyosema sijui kuna limbwata unafanya, yaani hilo limbwata lizidishe mara mbili yake Mama Khadija. Mimi kwako stoki. Nimefika.
Okay bwana, asante kwa muda wako.